Kazini na Bwana amekuwezesha ufike leo, na nasema karibuni sana. Amen. Welcome. Basi tuendelee katika mafundisho yetu. Tuko katika 30 Days of Impact na tunasema kwamba it is our month of making impact, shaking the city, harvesting. Ndiyo tunasema kuharvest, kuleta mioyo kwa Yesu, kutingiza mji wa Kiserian. Kwa hivyo tunafanya mikutano nyingi, tunafanya lunch hour, tunafanya revival, tunafanya crusades, tunafanya door to door. Bwana sio sana. Amen. Tunaalika wageni, yeah? Kila mtu alete mtu and all that. It's a month of impact. Lazima town ijue tuko area. Amen. Kila Sunday watu wanatoka wanaingia kwa town, tunapeana pamphlets all over mpaka watu wajue kuna kanisa hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. 30 days and congratulations kwa sababu ya mambo tayari tumeshafanya. Amen. Basi twende katika neno letu. Katika neno letu nasema step up to your higher place. Weka hiyo topic, step up to your higher place. Inuka, amka, kanyanga katika sehemu yako ya juu. Amen. Weka hizo maandishi kijana, step up. Hiyo ndio theme, step up to your higher place. Na kuna higher place kwa mambo mingi. Kuna sehemu yako ya juu ya kiroho, social life, economic, amen, ministry. You better scale heights, uende katika another level, step up to your higher place. Na iko katika Habakkuk 3:19. Habakkuk anasema, the Lord is my strength and he make my feet like hinds feet and he make me walk upon mine higher places. So iko plural because iko social, iko economic. Am I talking? Ndio iko plural because it's higher places. So you need to go to your higher places of different dimensions. So what does it mean? What does it entail? Number one, God does not want you to plateau. Write that one. Mungu hataki level ya kwenda hivi. Hataki, anataka rising. God is a God who wanted to rise. Hataki plateau. Number two, God does not want a lower place. Mungu hataki valley. Anataka uende juu. Mungu hataki valley. Na hataki uwe katika shimo. Katika Judges 6 walikuwa wanaishi katika mashimo na katika mapango, na Mungu hataki katika Judges 6. Hataki. Mungu anataka uwe juu, sehemu ya heshima. Andika, higher place is a place of honor. Honor. A place of honor. Ndio inaitwa higher place. Is a place of respect. Ndio inaitwa higher place. Higher. Higher place is a place of achievement. Andika achievement. Ukienda higher place ni kwamba you have achieved something. Ukishindwa ku achieve anything, ukishindwa ku achieve anything, you have not risen. The more you achieve, the more you rise. Am I talking to somebody here? The more you achieve, the more you rise. Another one, higher place. In other words, is called establishment. You need a higher place. Kustawi, kukaa vizuri. Ndio inaitwa higher place. Umerise. Umerise. Umeingia katika level ya heshima. Okay? Bwana sio sana. Na Mungu wetu anataka usizoee utukufu moja. Anataka uchange glories. Move from one glory to another. 2 Corinthians 3:18. Rising to your higher place. Rise to your higher place. So higher place is your next glory in life. Next glory in life. Ndio inaitwa higher place. Next glory in life. God is a God of faces. I've come to know that. God is a God of what? Faces. So he takes people from glory to glory. Look at that. From glory to glory. So you change glories. You keep on shifting. You keep on shifting. Isaiah 60, arise and shine. So you cannot shine until you rise. Rise is upward, not plateau, neither down.
Upwards. Upwards. Arise, shine, for thy light has come, and the glory of the Lord have risen upon you. Two, the Bible says very well, behold, darkness shall cover the earth, gross darkness the people, but the Lord shall arise upon you, and his glory shall be seen upon you. Guys will see your higher place. May you be seen in a higher place. So it means, in other word, you cannot be recognized when you are low. Arise, you'll be recognized. Ni wangapi wanataka kurise? Amen. Somebody say, I will rise. Anytime you rise, your name will go viral. Anytime you rise, your name will go viral. Anytime you rise. Lakini ukishindwa kurise, hakuna mtu atakujua. We inuka ujulikane. Inuka uende viral. Inuka, wacha kukaa huko chini. So Mungu wetu ni Mungu anainua. There is a higher place for you. There is a higher place. Am I talking? Psalms 18:33. Higher place is your portion. Higher place is your portion. Na kuna malevels za utukufu hata ukiwa pastor. That name does not matter. What matters is level. See, name, level. You can be a bishop, but no level you have gone. You can be a businessman, but very low. Yes. But there are businessmen in certain glories. Yes. So don't mind the name. Uh-uh. It's not about name. It's about height. Yeah, it's about hate. It's about height. Whatever the pronunciation. That is what matters. That's what matters. Height matters. Level ya juu ndio inategemea bwana. Hapana tisha watu na jina na unalala njaa. Hapana tisha watu. Punga mkono kama wacha kutisha watu. Pana tisha watu. Wacha ushuhuda ionekane. Wacha kujitetea. Wacha kazi yako ikutetee. Am I talking to somebody here? Wacha kile unafanya ikutetee. Usijitetee. Amen. Kuna ma levels. Hebu angalia vile inasema, he make my feet like hind feet and setteth me upon my higher. Setteth me. Oratosakayada. Setteth me. Na ninyanyua na niweka my higher places. Ukiona Biblia ikirudia vitu mara tatu, testimony confirm. Anytime you see some 2-3 statements ya hii maneno, utajua kwamba kuna kitu hapa. Higher places. Higher place. Ukiona tu ikirudia, ujue kuna, na ni different version, different people writing. Wapendwa, you better know there is a higher place. Na hujafika na hujaenda. Naomba leo pokea uwezo kwenda juu. Isaiah 31, 40, 31, sorry. Isaiah 40, 31. Them that wait upon God, they shall renew strength. They mount up like eagles. To go where? Higher place. Mnafananishwa na eagle. Eagle is the only bird that can go to the highest point. Na tumefananishwa. It's the only bird under heaven that can go to the highest point. Kuna ndege ingine inaweza, na tumefananishwa. Am I talking to somebody here? Na tumefananishwa na hiyo ndege ambayo inaenda mahali ndege zingine haziendi. Leo pokea uwezo wa kwenda sehemu watu na wanadamu wengine hawaendi. Pokea iwe umefananishwa na nini? Na eagle. Umefananishwa na eagle, wapendwa. Na unapokea nguvu unapomngoja Bwana. Baada ya kupokea nguvu, una rise. Unaenda higher place. You soar like an eagle. Soar like an eagle. Nipatie another translation. Soar like an eagle. King James inasema mount. They renew strength, then they soar on wings like eagles. Soaring is going. Then you reach a point whereby no struggle. Ndege inapochukuaga sasa runway, Utasikia mpaka masikio inaguruma, inajicharge, alafu mara moja chua chua chua, ikifika soaring. Katika ndege inaitwa nini? Haitwi soaring, inaitwa cruising. Okay? Alafu naambia you are now free, lakini imeenda mpaka to the cruising point. Cruising point. Hata pilot anaweza set na alale. Cruising level. Ana set, analala. Niamushe ikifika asubuhi. Inaenda, kitu inaenda. Pokea hiyo uwezo. Kama wewe ni pastor, na kuomba tu, may your ministry rise to a certain point that you'll be on top of mountains. Hebu angalia Isaiah 2:2. Angalia. Mlima wa nyumba ya Mungu wetu na ni kanisa itainuliwa juu ya milima. Everything about God is juu. Hamjasikia hiyo? Everything about God is, everything about God is juu. Everything. Ni message scriptures. Everything about God is juu. Hakuna kitu ya Mungu ya chini. Kuna. Ni wewe ndio unamleta Mungu down. Kukaa chini ndio mbaya. Angalia. It shall come to pass in the last days. Mountain ya nyumba ya Mungu itakuwa juu ya milima. Alafu nasema nini? Itasimamishwa juu. Itasimama juu. Haiwezi teremka, inasimama juu. So mambo yote ya Mungu ni nini? Juu. Angalia Deuteronomy 28:13. Uone mambo ya Mungu ni juu. Alafu unakatalia chini hapa. Kataa mambo ya chini. Hebu sema nakataa maisha ya chini. Kataa maisha ya chini bwana. Maisha ya kuparara, maisha ya madharau, maisha ya kuhurumiwa. Kataa! Ni wangapi watakataa maisha duni duni? Sema nakataa. Iko katika Bible. Iko katika Bible. Angalia hiyo ingine. Inasema the Lord shall make you head, not tail. Thou shalt be above only. Can you imagine? Everything about Bible is up. God up. Everything about God is up. Mimi naomba leo kiroho enda up. Kimwili enda up. Am I talking to somebody here? Haya, pokea mabawa, enda juu. Amen. Enda juu. Natangaza tena, enda juu. Enda juu. Ni wangapi wanataka kwenda juu? Sema naenda juu. Angalia 1 Samuel chapter 2 verse 8. 1 Samuel chapter 2 verse number 8. Napenda these scriptures. Wapendwa, the moment you interact with scriptures, faith yako itajaa, utakataa maisha ingine. Nasema tena, faith itajaa, utakataa maisha ingine. Na mimi nimekataa maisha zingine kwa sababu faith inajaa, alafu napata my revelation. Nini? Revelation. Ukipata revelation, you interact with scriptures, imani inajaa. Hebu angalia vile inasema, anainua masikini kwa mavumbi, anainua mhitaji na nini? Anaitwa mhitaji na pia anaitwa muombaji katika shimo ya takataka. Anamweka wakae meza moja na wakubwa. Ukiona princess ni wakubwa, na anamfanya arithi kiti ya utukufu. Arithi, kurithi ni kukaa huko, kiti ya utukufu, nakaa pale. Naomba leo uende sehemu yako ya juu. Ni wangapi wanaamini kuna sehemu ya juu? Hebu sema sehemu yangu ya juu. Nataka tu nikuonyeshe katika maandiko, because maandiko is very powerful. The moment you get a revelation, Deuteronomy 29:29. Sacred things belong to God Almighty, but things revealed shall belong to us and our children forever. So if things are not revealed, what is the meaning of revealed? Uncovered, unveiled. Hizo ni maneno ya Kiingereza. Ikifunuliwa tu inakuwa yako. So ukifunuliwa higher place inakuwa, yeah, I'm telling you the truth. Lakini ikifichwa hauelewi, haupati. Ndio unakuta Wakristo dull, very dull pastor, bishop, very dull elder, anabahatisha maisha. Mpendwa, you cannot be a radical man unless revelation done to you. Anytime a revelation done to you, you become a radical. Radical. Kwa nafikiri hawa wanaitwa radical Religious radicals. Nafikiri nini? Ni vitu wamejazwa akili. Na unakataa kujazwa vitu akili na roho. Wamejazwa vitu, wanakuwa religious radicals. Wewe unashindwa kuwa spiritual radical kwa sababu kuna shida. Roho haijajaa na akili haijajaa. Ikijaa unakuwa hivi. Sacred things belong to God. When things are revealed, inakuwa yangu. So nikifunuliwa juu, nikifunuliwa kichwa, nikifunuliwa kupanuka, nikifunuliwa kunyakua na kupossess, nakuwa dangerous. Kwa hiyo nakuwa radical, nakuwa violent. Kwa nini nasikia Biblia inasema the violent shall take it by force? Kwa nini? Kwa nini unaweza kuwa violent? Kwa nini? Umejua mambo. So unasema I'll settle. I will not settle for less. I refuse to settle for less. Sasa ikikujaa unakataa kusettle for less. Unasema hii nitapita hii mlango, nitapita. Hebu sema amen. Look at another scripture, Isaiah 58:14. Isaiah 58 verse number 14. Scriptures are very powerful. Wakati you just interact with scriptures, alafu unapata revelation. Mambo ya kuonewa inaenda. Bye bye. I'm telling you, ni light. Light is very powerful. Hebu angalia, then thou shalt delight thyself in the Lord, and he will cause you to do what? Everybody read this scripture. You just interact with God and you love God. What will God do to you? He make you ride upon the higher places of the earth. Na delight in the Lord, serving the Lord. Kutumikia tu Mungu. Hata kama una madeni, unakuja hapa kuomba Mungu atoe madeni. Hata kama uko na stress ya aina gani, unakuja katika uwepo. Alafu atakufanya ride on higher places. On higher places. Wapendwa, hakuna kitu nzuri kama revelation. Umuelewe Mungu kwamba ni mapenzi yake uwe mahali. Ukielewa tu. Angalia Psalms 119 verse 110. Are we together? Psalms 119 verse 110. What does the Bible say? 1130, sorry. 1130, 130. What does it say? 130. The entrance of thy words bring light. Then it gives understanding to the simple. So if you are just a kawaida person, alafu revelation is done through the light of the word, you become dangerous. Ooh, understanding too, but understanding of the word I'm preaching. Especially when anakuwaga hapa under the training here and teaching every time here by me or my pastors here. I'm telling you, ukikataa kuwa violent in the spirit, there is something wrong. There is something very wrong. This word is not lighting your mind and spirit. Look at Ephesians 1:18. I want to teach somebody something. Hii mambo ya kuwa dull. Kuwa dull, you don't fight. Hey. Wanasema, oh Mungu, kama ni mapenzi yako. Wapendwa, kama ni mapenzi. Oh, wapendwa, acha hiyo maneno. You are letting heaven down. It is his will for you to rule this earth. Destined to rule. Kwani iko wapi? Hii. Destined to rule. Hii. It is his will. He has made us unto God kings and priests, and we shall reign on earth. He has made us 2,000 years ago. Alafu hapo unakaa kufunga funga macho. 2,000 years ago. Ameweka provision ya kuwa prince. Ameweka provision ya kuwa king. Revelation 5:10. 2,000 years ago. We just need to apply the word. Look at this. He has made us unto our God kings and what? And we shall reign on this earth. Kwani reigning ni nini? Eh? Ni kuwa juu ya wanadamu wote. Kwani nani Joseph akireign alitoka wapi? Prison. Niliwaambia jana, alikuwa anakaa na karoom labda kama haka, wajamaa wanakojoa pale na wanalala hapa. Prison is not a comfortable place. Lakini anasema kwa sababu ya ufunuo ako nayo, alikuwa na ufunuo kali. Anamwambia jamaa, enda na unikumbuke. Sema niko hapa. This is not my home. Ai, this is not my dwelling place. Enda useme huko. Jamaa akamsahau.
Kaomba mpaka shida, kwa sababu huyu jamaa amemsahau. Maombi ya Joseph na desire ya Joseph na vision ya Joseph ikafanya king apate ndoto, ili command itoke juu. Na jamaa akakumbuka, hey, wakati sorcerers na magicians wameshindwa kutafsiri kitu, wamekaa pale wanangoja kunyongwa kwa sababu ya kushindwa, na king ako frustrated because hawa jamaa wameshindwa. Akasema, nakumbuka kuna mtu jela, Myahudi kijana alitafsiri ndoto yangu, atatafsiri hii. Mfalme kwa sababu ako na nini, inaitwa nini? Tension kabisa na hofu, because anaona ng'ombe ikikula ingine, hofu, na ni ng'ombe konde inakula, scary thing, konde inakula nono. Yes, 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 very scary, very scary. I'm telling you the truth. Alitaka kutafsiriwa. Joseph the following morning alisikia farasi, na kuna farasi moja ya kifalme ya kumbeba. Tell the king I'm here. Pokea imani kama hiyo. Tell the king I'm here. This is not my dwelling place. I must get out here. Alibebwa mpaka akamwambia mfalme, ishi milele. Give me a night, I'll give you the meaning of the dream. Alipotumwambia meaning, ng'ombe nono ni miaka za mvua, ng'ombe konde ni miaka 7 ya njaa ambayo itameza miaka 7 ya utele, itameza yote. Akasema, ni kweli, hakuna mwingine anayeweza kufanya kazi. Genesis 41:38. Hakuna mwingine anayeweza kufanya kitu kama hii. Kama ni wewe umefunuliwa, rise up. Wapendwa, when light came into you, and Pharaoh said to his servant, can we find such a one as this, a man in whom the Spirit of God is in him? 39. The Bible says, and Pharaoh said unto Joseph, for as much as God has shewed you all these things, therefore none so discreet and wise as thou art. 40. Therefore, I put you over Egypt. Take over. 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 Rule as you want from today. 41. Hey. And Pharaoh said unto Joseph, see, I have set thee over all the land of Egypt. Over. Na ni ufunuo tu amepewa. Over. Over. Ametoka dungeon. Over. May somebody today be picked from the dungeon. Any dungeon can be a financial dungeon, a social dungeon, a physical dungeon, a spiritual dungeon. It can be any, but God can come to the dungeon. Akuweka over the land. Over the land. Nowadays, we can, with all audacity and confidence, we can call this place a city. But listen this. Listen this. There is a day in the same town, this one, that were beggars in this town. Beggars in this town. Many years without lunch, same town. Tukafungiwa ka ofisi pale, na tukafungiwa pale tukiwa church. Okay? But we prayed, God of heaven, take us out of the dungeon. Take us out. Now we are the hope of the city. Hope, hope of the town. Can you imagine? No a place that people can do events in this town. Wanakosa. Wanakuja kuomba. Amen. Amefungiwa fungiwa tu manyumba. Atena unaombwa mahali pa kukutana. Are you getting the picture? Ati saa hizi people can come asking. Yes. Kenya Revenue Authority, Safaricom. Are we together? Hey, county government. National. Can you Tumekunywa chai na mandazi 5, tukashindwa kulipa, tukaacha ID ya mmoja wetu. ID. At now you can say city. Wapendwa, is that not from the dungeon? I want to show you things because you can be from that. Unajua kuna wengine wenyu saizi mna rent. I see you in an estate, a posh one. I see you in a posh estate. Are you understanding? Kuna mwingine hapo ametukanwa kwa sababu ya kusema toa hiyo music kwa matatu. Naambiwa enda ununue yako uzime. Enda ununue matatu yako ili uzimage. Badilisha TV. Naambiwa enda ununue yako ubadilishe. Do you know you can get your car, then you put a worship that you want. But that's a public thing you cannot control. You are too spiritual, but you cannot control. You are too spiritual, you are so good, but you cannot control. That is somebody's property. But do you know what? You can be out of the dungeon and you can drive your own car and you can put your own music. Am I talking to somebody here? Na hata one of these days utaweka ingine ambayo iko ina accept DVD. You watch singers. Una watch, not listen. Na hiyo ingine wetu tuko katika level ya listening. May the Lord take you to a level of watching inside. Yes. That's level. May the Lord make you step up to your higher place. Ni wangapi wana desire kwenda higher place? Nani anataka kwenda juu? Unatamani? By the way, unatamani? Mimi niko tu hapa kukucharge. Inawezekana. Ephesians 1:18, the Bible says, Ephesians 1:18 says, enlighten my mind. Shida iko hapa na hapa. Yes, shida iko hapa na hapa. Nuru ni kidogo hapa. So unashindwa kupanga mambo ili urise. Unashindwa na mahesabu ya maisha. Narudia tena hiyo. Unashindwa na mahesabu. Area yako ya hapa inanyesha. Sasa inasema the eyes of your understanding you are enlightened, that you may know what is the hope of his calling and what is the riches of the glory of his inheritance in the saints. So kuna my inheritance hatujanyakua, because the moment you get an inheritance, you go up. The moment you get your inheritance, you go up. So ni mapenzi ya Mungu. Mungu akusaidie upate inheritance yako. Na inapatikana nini? When the understanding is enlightened, when your spirit has received some signals of heaven, then your life begin to change. Naomba maisha yako ichange. Nasema naomba maisha yako ichange. Kuna sehemu naendaga nikiwa bishop, naangalia hao exploit ya watumishi wengine. Namwambia Mungu, siuangushe tone hii neema na ufunuo. Yeah, because si kwamba hatuna hiyo neema, iko kitu ingine ambayo tunahitaji tuwe nayo. Tukipata hata si tutafanya. Am I talking to somebody here? Tukipata tu some secrets. Tukipata tu. Kuna mtu atafunga duka. Kuna mtu atafunga duka kwa hii Kiserian, afunge duka, mwingine afungue, a make millions, na kijamaa kimeshindwa. Narudia tena hiyo statement. Hii Kiserian, kuna mtu atafunga duka kwa sababu ideas hana. Ati nini hana? Ideas hana, na anafunga duka. Na mwingine afungue the same shop. The same shop na my ideas. Atapaka rangi, aweke mataa, ajaze matunda, na yako ilikuwa na matunda tano tano. Hajui kujaza, hana ufunuo ya kujaza vitu. Na wanadamu wanatakaga vitu imejaa. Lakini wewe unaweka mbili mbili ati stock iishe ulete ingine. Ni shida uko nayo, hauna ufunuo wa biashara. This is how things are. Mwingine anaweza fungua hoteli tu bado, hoteli tu bado, na afanye attraction aina fulani na wanadamu wajae, na ubadilishe si mafundi. Wanaitwa nani hao watu wanapika kwa Yes. Abadilishe ili kitu iwe attractive, na wavae sare the same, na waandike majina, na wengine wawe mbele karibu karibu, wengine kaa hivi de. Machefs wavae makofia, wako wanavaa. Sasa shida ndio hiyo. Wewe umeshindwa kupaa kwa sababu haujui kusell your church, haujui kusell your business, haujui kusell what you're doing.
Na uombei na ufanyi nini na da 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 da. Na ustock vizuri. Una stock mpaka mtu akiingia hapa anachanganyikiwa. Ndio watu wanapendaga. Unaweka vitu kwa supermarket. Usikubali shelves ziwe empty. Hizo sasa ndio zinaitwa revelations. Na hapo sasa ndio tumepitana pitana. Kuna kwa ako very dull, anaendelea tu. Wewe hebu chanuka kidogo, chanuka kidogo. Kuna greengrocers hii Kiserian wametengeneza pesa. Greengrocer pesa because anajua kuongea na customer. Hey, customer, ay, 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 ooh, yay. Utakuta umenunua bila kujua. Sijui kama naongea. Lakini kuna watu wengine anakaa tu kukuangalia hivi. Hata simu nataka nini, anakaa tu, anakaa tu kwa duka. Anashika simu, haongei na customer. People go. Ai, niliingia petrol station nyingine. Naona wajamaa tu wamekaa. I'm telling you, I went away. I went to another petrol station. How can they be like that? Ati nimekuja, hata hakuna kukaribishwa. They are just busy joking, talking. Yeah, I can't waste that precious time. I went. There are many petrol stations. There are many hotels. There are many shops. Inategemea bidii yako watu wakuje. Wataenda kwa hizo maduka. And again, pastors, there are many churches. They will go. Wacha mchezo. Kusema wale Mungu amenipa ndio wangu. Una shida. Salimia watu watatu, mwambie wacha shida. Ooh, ah, come on. Wacha shida mingi. Am I talking to somebody here? Lazima uelewe kile unafanya. Uelewe kile unafanya na uamke ufanye. Wacha mchezo. Hebu sema amen kama unaamini. Can I read the last scripture alafu tuombe? Leo na kwa sababu saa yetu imeisha. I believe the Lord Almighty will take us to heights in Jesus' precious name. The last scripture I want to read is Philippians 3:12. Naomba leo upate hiyo ufunuo, Philippians 3:12 to 14. Why did Paul become mighty? This is a secret. Not as though I have already attained, ne either were already perfect. Hebu tuwekee another lighter language. Weka. Hata kama ni amplified version. Hebu tuwekee watu wapate message mzuri. The secret of Paul becoming mightier and great ni hii. Na leo mi nataka uwe mighty in the area of operation. Mighty. Anasema nini? Not that I have now attained this ideal or have already been made perfect, but I press on to lay hold or grasp and make my own that for which Christ have already held for me. Sasa ndiyo nakwambia, wacha kusema Mungu akitaka. Already Christ have done it. It is you to do it. Kuna mtu mwingine alikwazika kidogo nikisema hiyo statement. Na ni hizi vitu nasoma. Nilimwambia wapendwa, Mungu alipendaga zamani. Wacha kusema Mungu akipenda kama ni mapenzi ya Mungu. Alipendaga katika Kristo. Na utasoma katika maandiko wapendwa. Utasoma katika maandiko na iko katika Romans 8:32 I think. I want to convince you to believe God for big things. Wacha kukaa dull kwa hii dunia bwana. Wacha mchezo kwa hii dunia. Hebu angalia hii Biblia. He who did not withhold or spare even his own son, but gave him up for us, will he not also with him freely, graciously give us what? Everything, all things. Alafu unasema Mungu akipenda. Wapendwa, alipendaga 2000 years ago. Alipendaga. Na iko scriptural, ndio nataka kufungulia. Kuna jamaa alikwazika kidogo niliposema hivyo, ati ni pride. Pride nini? Ni ufunuo. Unaweza kwazwa na Nigeria, kumbe ni ufunuo ako nayo. Unakwazika because wewe unataka tu kuwa dull, hautaki kusukumwa. Unataka kukaa, utakuta mwana si wako. We ka. Utakuta vitu ziliandaga zamani. Ukikataa kuchoma. Leo nakubadilishia, nakubadilishia, nakubadilishia. Plugs uchome, uchome kabisa. Look at this scripture. Lay hold ya kile Mungu. Angalia 13. 13 anasema hivi. I do not consider, brethren, that I have already captured or made it my own yet. But one thing I do, I forget the yesterday. I press on. I go ahead. Wacha kuzoea level moja wapendwa. Wacha kuzoea level. Wacha kuzoea. Forgetting what lies behind and straining Ama pressing forward to what lies ahead. So there are things I've not captured. Lakini unafika haraka, unatosheka haraka na hujafika. Kuna mtumishi alikuja hapa akani, oh Bishop, hebu niombe, seriously, niombe. Ningependa hata kama ni hii iwe kanisa yangu hii. Ate hii hame iende kwao, hii nyumba. Ikiwa hivi. Yeye akili yake imefika mwisho. Hii imefika mwisho kabisa. Ni pastor. Imefika mwisho. Ameona tu hapa. Akasema kama hii exactly. Na usiongezee chochote. Do you know sometimes your mind can lock? Na ndio inakufanya uwe chini kwa sababu mawazo ina lock. Hata asemi nianzie hapo nikiendelea. Asemi hiyo ni kufika, ni kufika, ni kufika. Ya nini tena? Ya nini tena? Look at this. 14. I press on toward the goal to win the supreme and heavenly prize to which God in Christ Jesus is calling us upward. Is calling us? Is calling us? Elder Janet. Calling us upward, upward. Not plateau, upward. In Christ our Lord. Upward, upward. Friends, I can teach you this revelation for 5 hours. But for the sake of time, I want to pray for you. There is somebody here with a desire of something. May the Lord take you to that level you desire. May the Lord shift you. Go to your higher place. Shift to your higher place. Stand on your feet and cry to the Lord and tell God, take me to my higher place. Nataka kwenda my higher place. In the name of Jesus. You desire to go to a higher place. Refuse a level. Refuse a level. Kataa kurudia darasa. Kataa kurudia class 1 miaka 3. Hebu sema naenda, natoka primary, natoka junior secondary, naenda higher, naenda tertiary education. Endelea, inua hizo mikono juu, endelea kuomba. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Peperusha ndimi, peperusha lugha. Omba, omba, omba. Sema higher place is my portion. Upward calling is my portion. Upward calling, upward calling, upward calling, upward calling. I will rise. I will mount up like an eagle. I'll go to my higher place. I'll go to my higher place. I'll go to my higher place. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kataa kutosheka. Hebu sema mambo ya last year. Mambo ya last year. Hapana. Sitakaa na mambo ya last year. Sitakaa na mambo ya last month. Hii ni mwezi wa kwenda higher place. Hii ni mwezi ya kwenda higher place. Huu ni mwaka wa kutawala na sitatawala nikiwa chini. We are destined to rule. We are destined to conquer. We are destined to reign. But I cannot rule. I cannot reign. I cannot control unless I rise. Unless I rise. Unless I rise. Hebu mwambie Bwana nishike mkono, nitoe katika valley, nitoe katika shimo aina fulani. Randa basaka yanda. Endelea, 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 endelea. Endelea, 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 endelea. Akalabasaka yanda. Endelebo. Endelebasaka yanda. Ratoko yana masiede. Reke yana. Rande kabosoko yana. Hey, my God, my God, there is something happening in the house. There is a revelation dawning in somebody's life. There is a revelation dawning. There is a revelation dawning in somebody's life. There is a revelation dawning in your life. Come on somebody. Hebu tangaza, sema, hata kama familia yangu hawajai penya, nitakuwa wa kwanza kupenya. Hebu sema, nakataa mkia, nakataa chini, nakataa nyuma, nakataa maisha ya madharau. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sijafika, sija attain level fulani. So mwambie Bwana, nataka promotion kazini. Hebu fanya declaration ya promotion. Promotion ya kazi. Promotion. Higher place is waiting for you. Na ndio kuna mambo ya promotion. Nataka uwe promoted. Nataka uende juu. Nataka uende juu. Nataka uende juu. Makalabasanda. Oh my God, my God, my God, my God, my God, my God. Ende karana base. Kuna watu hawajui kuomba violently.
Kuna watu hawajui kuomba violently, wako soft. Wapendwa, you must force your way up. Press, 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 press. Kayada, kayada. Hebu bomoa madhabahu ya kwenyu ambayo inakataa urais. Bomoa madhabahu, bomoa madhabahu, bomoa, bomoa, bomoa. Teketeza madhabahu, teketeza kama Gideoni ili upate kurise. Teketeza kama Gideon upate kurise. In the name of Jesus. Higher place, higher place, higher place, higher place, higher place. Keleza kayada. Handa basa kayada. Kuna watu kadhaa ningependa kuomba na wao kwa sababu ya ufunuo ambao wamepata. Lakini ile kitu nataka kuombea, kama unafanya kazi umeajiriwa mahali, lakini unasikia kama umechelewa bila promotion. Unajua promotion ni kwenda higher place. Promotion ni kwenda higher place. Amen. Unahitaji kwenda higher, unahitaji kwenda higher. Na kuna mtu anaomba katika nyumba hii na kusema natamani promotion, natamani promotion kazini, natamani promotion. Ni kama umekaa kwa level moja kwa muda mrefu. Nani huyo ambaye anataka promotion? Just come forward. Nani huyo anataka promotion? Nitaombea watu kadhaa, kwa hivyo ngojea yako. Umeajiriwa lakini promotion hamna, na imekaa kwa muda bila promotion. Usijali, wacha tuombe Mungu anayetoa watu chini anapeleka juu. Who said you cannot be a director? Who said you cannot be a manager? Who said you cannot control over a company? You can. Now, with your left hand touch your chest. Mama, kuja tuombea watu hawa in the name of Jesus. Wanatamani promotion katika maisha yao in the name of Jesus. Wamekaa kwa level moja kwa muda mrefu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa sababu ya utumishi wako ambao wanatamani promotion katika maisha yao. Leo ninaomba Mungu wa mbinguni, Mungu koroga hiyo company, koroga hiyo organization in the name of, na hiyo serikali, ili huyo awe considered, mpatie promotion, aende level ya juu. Naomba kibali katika mahali unafanya kazi, pokea kibali hiyo, na kuombea hiyo kibali, na kuombea hiyo kibali, na kuombea hiyo kibali. May the Lord promote you. May the Lord promote you. May the Lord promote you. Pokea promotion. Pokea promotion. Pokea promotion. Pokea promotion. Pokea promotion katika jina la Yesu. Pokea promotion. Pokea promotion. Pokea promotion, my son. Pokea promotion. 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 And a senior teacher, and a principal, and a uende ngazi, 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 ngazi. Hata ya payment. The moment your level changes, your pay also changes. Your salary changes. I'm telling you the truth. Every time you rise in a certain level, there is a different pay in your life. In the name of Jesus. Number two, nataka kuombea watu ambao wanasikia wamekwama. Unanielewa? Wamekwama. Na wanasema there is a higher place for me, lakini nimekwama kwa level moja katika maisha. Umekwama kwa level moja. Inua mkono juu. Umekwama na unachoka na hiyo level, nataka uchange levels. Leo you must shift by force, by fire. You must shift. You must scale new heights in the name of Jesus. Shika kifua yako, inua mkono wa kulia juu, shika kifua yako. Aha. Kuna kitu inaitwa corporate anointing. Wacha tutuombe na mama in the name of Jesus. Yani level moja, iwe ya nyumba, umekomboa kwa muda mrefu, kuna level unataka kwenda ya nyumba ingine, unataka kutoka katika, hata kama bado hujajenga nyumba, lakini toka kwenye ka estate kanakaa kabaya, uende mahali pa heshima in the name of Jesus. Alafu kutoka pale uende another level. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa sababu ya watumishi wako, Mungu wabariki. Roho ya kukwama Horeb, na kemea hiyo roho. Nasema hizo hema zibomolewe, waende another level, waende another level. Nasema Mungu akushift mahali upo to another level. Pokea mabawa, enda, enda, enda. Toka kwa biashara ndogo, enda kubwa. Toka, toka, toka kwa level ya madharau, enda level ya heshima. Mungu akuweke juu, Mungu akuweke juu, Mungu akuweke juu. Ni mapenzi yake uende juu. Anataka watoto wake wawe juu. Mungu akuweke juu. Amesema utakuwa juu peke yake na hakuna chini. Utakuwa mbele, Na wala si mkia. Mungu akuweke juu. Mungu akutoe kwa level ya madeni, level ya pesa ndogo. Toka, toka kwa level ya 50. Toka sadaka umetoa kidogo miaka mingi. Toka, enda kwa level ya 1000, enda kwa level ya 2000 ya sadaka, enda kwa level ya 5000. Toka kwa level ya chini. Mungu akuweke juu. Natangaza mwaka huu utashift level. Hata tithing yako itapanda juu. Nasema tithe yako itaenda juu. Tithe yako itaenda juu. Name of Jesus. Kulingana na Genesis 12 inasema nitakubariki wa baraka. Ingia level ya kubariki watu. Wewe umekuwa tu unangojea watu wakusaidie. Pokea, enda level ya kusaidia watu. Nasema enda level ya kusaidia wengine katika jina la Yesu. Pokea hiyo in Jesus name. It is done. Nani amekuambia utakaa kwa level ya receiving only? Oh, kuna level unabarikiwa unakuwa baraka. Unabarikiwa unasaidia. Pana mambo ya kusaidiwa throughout your life. Lazima ufike level ya kusaidia. Am I talking to somebody here? Lazima ufike level ya kuwa baraka. Fika level hata kiroho. Kuna watu wamekwama sana one level. Wanashindwa kukomaa kiroho. Kwama. Tunakosa viongozi kwa sababu ya watu kukwama. Ama aje mama? Wamekwama in one level. Wanashindwa kukomaa. Shindwa. Wachungaji tuna shida sana. Watu wanashindwa kukomaa. Unajua kumpatia anashindwa. Ajaribi anashindwa. Watu wakomai. Level moja. Watoto wa kiroho. Watoto wa kiroho. Paulo anasema mtakula nyama lini? Maziwa throughout. Maziwa throughout. Level ya maziwa. Milk teeth throughout. Naamuru milk teeth zidrop. Toke. Milk teeth toka. Throughout. Enda kwa nyama na githeri. Enda. Naambiwa omba 20 minutes unashindwa. Kuja fellowship unashindwa. Hey, unashindwa. Siku kuna fundraise kwenyu unatoroka. Umeshindwa kufika level. Unatoroka. Ni shida. Tunakosa kina Barnabas. Hakuna property. Tunashindwa kupata kina Barnabas. Ambao mtu anasema ondokeni, hii bili yote ni yangu. Wewe unalipiwa chai throughout. Ukilipiwa chai ya 100 unasema amen. Hallelujah. Chai ya 100. Wapendwa. Kataa kulipiwa. Wai haraka. Kuna kipindi nafanyaga hivi na wai nalipa haraka haraka nifanyike baraka tu nibarikiwe. Because it's more blessed to give. Look at that one. More blessed to give than to receive. Lakini mtu ana hiyo ufunuo. Mimi nakataaga kulipiwa vitu. Kuna watu walifanya makosa samahani tu nikisema hivyo. Ati tulialikwa mahali. Kusema kuja kuna fare ya 500. Ukija. Alafu naambiwa enda kwa ile kitabu ujaze. At 500. Ai, not me. Na si kiburi, ni kukataa misaada. Singefika hapa kama ni misaada. Singefika hapa kama ni unaamini Mungu aliye juu. Acha misaada. Wangapi watakataa leo misaada? Sema nakataa kubebwa. Unajua kuna wengine wanabebwa na wanalala kwa mgongo ya watu. Kulala na kutoa usingizi. Kulala kabisa. Hata wazee na ndevu zake analala. Hata wengine wanabebwa na kina mama wanalala. Nalipiwa fare, nalipiwa nyumba na chakula. Ametoa usingizi, ameng'orota kwa mgongo ya mama. It's wrong. Sema nakataa. Kataa kubebwa. Kataa kutoa usingizi kwa mgongo. Kataa hiyo. Hebu toa sadaka niache injili. Kesho tumalize kesho. Lete kesho watu. Lete neighbor kesho. Toa sadaka nzuri kwa jina la Yesu. Oh, hallelujah. Hey, karibu kiti upewe bahasha. Jesus is Lord. Weka sadaka ya heshima.